HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bwana, mimi ni J4G255 naishi huku. Bwana, niko na Studio HG hapa ni HIGUAIN Media. Tumekutana na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri Afrika na akiwakilisha Bembe to the World. Ukisema Bembe to the World ni hao ambao wanafanya kazi kubwa inakuwa inaonekana na watu wengi. Ukizungumzia wengine itakuwa ni hadithi zako hizo. Tuwe tumsikilize anasema nini kwa siku ya leo. Tuko na BELAMI Muka. Mambo vipi?
Kwa ndugu yangu.
Kinyonge sana.
Unyamwezi.
Bwana, tunataka Kibembe to the World iweze kupanda matawi ya juu na wewe ni mmoja wao ambao unawakilisha Bembe to the World. Tuambie mpaka sasa tumeishia wapi kwenye safari yetu ya muziki?
Sasa safari iko tu mule mule mwenye iko. Donc vitu vizuri viko vinafanyiwa na ni lazima tutaifikisha kwenye tuko napenda tuifikishe. Ndio.
Na mashabiki wanasubiri kwa hamu kubwa sana kazi ambayo uliiweka mezani na kuweka kwenye post ukasema kuwa nafanya kazi na kwa Enoch Bella.
Enoch Bella? Innoss'B?
Innoss'B, ya Innoss'B msanii wa Kongo.
Oh, yeah.
Wabembe wengi walisubiria ile kazi kwa muda, lakini ni muda umepita na wanasubiri bado hawajaiona.
Ile kazi iko kumeza mpaka leo. Naelewa? Malgré vitu vyenye tulikuwa tunaenda ile epoque niliendaka kule, iko kila kitu kilikuwa kiko bien confirmé. Unaelewa? Nikafika Kinshasa nikakuta mwenzangu kumbe alikuwa na voyage ya kwenda France. Akaenda ikabidi nimsubirie pale. Anachelewa wiki mbili mwile vile mwile kapitali yetu, unajua tena ni gharama nyingi. Ikabidi nirudie kwanza kujipanga mzuri. Ya vile mpaka leo nasubiriwa ni mie tu.
Kwa nini hujafanya kama alivyofanya Harmonize? Harmonize alikwenda Nigeria kwenda kufanya collab na Davido, kisha yupo Marekani anafanya collab na Chris Brown. Akapiga na mwingine msanii. Tutarajia utapiga na Fally, utapiga na wasanii wengi pale.
Unajua ukifanya nyimbo na Fally hauwezi ukafanya tena na nani na na Innoss'B kwa sababu ni shauri zenye nilikutaga kule.
Na Innoss'B.
Ukifanya na Fally au ukifanya na iwe watu ambao wanazungukana na Fally hawezi kufanya na Innoss'B kwa sababu ni kama vile vikundi vikundi kule. Unajua Innoss'B ni mtoto wetu mwenye anatoka huku kwetu Est, Mswahili mwenzetu. Nikasema hapana, sio jaribisha, ibidi nirudie tu jipange mzuri huku nimsubirie.
Kwa hiyo inatakiwa uanze kwanza na XB afu ndio baadaye Fally.
Nitaenda tena. Bo, vile vingine sijui ni vya mbele kule kwa sababu hata nikisema nianze na Innoss'B kisha niimbe na Fally ina dépendre kwa sababu kufanya na Fally ni vile vile tu kujipanga sasa kisi nilifanya na Innoss'B.
Bwana, umerudia.
Donc ni kuharibishia kwingine kote.
Asante. Umerudia Tanzania. Tarajia kolabo gani tena kubwa zaidi, kwa sababu tuliona moja ambayo ulifanya na msanii hapa ambayo ilienda vizuri chini Wanamana, ilikubalika na wabembe wengi sana. Tarajie nini au tusubirie nini tena baada ya kufika Tanzania?
Niko na collaboration za Tanzania zenye nishaka rekodi si ya shoot ma video. Tena za wasanii wenye mnajua pakubwa. Malgré si aziposte na sipendi kuziposte ovyo ovyo tu. Inabidi kuzitengenezea njia. Na ile nifanyaga na Chino sikutengenezeaga njia yenye inatakiwa kwenda mwayo. C'est pourquoi mtu kishapotea njia mara ya kwanza, ya pili hauwezi kupotea, inabidi sasa ujipange mzuri juu ya kuweza kupita njia mzuri.
Asante. Kwa hiyo ni muda gani ambao watu wasubirie kufuatilia kazi yako ambayo utakayofanya hapa Tanzania kwa huu muda?
Kwa muda? Kwa muda mwenye niko hapa. Au kwa saa ya kuwa labda vijitokeze juu si yarudie.
Hujarudi. Na kwa nini hapa nyumbani wewe unapenda sana kufanya kazi na Spy? Na kuna madirekta wengi, kuna Pelva pia kuna Tolo Pro, lakini unakuwa unafanya kazi nyingi.
Tolo.
Nimeshaona kazi zaidi ya 5 6 unafanya na Spy. Hii inatokana na nini?
Spy nishakafanya naye makazi za mingi na tunaongeaga sana. Hii ni kazi yenye tulikuwa tushakaongea naye pia vasi ya kia huku nikamtumiaga nini moja mitatu tunaweza shuka Burundi. Akajikuta kwa vitu vingi huku. Sasa gisi nilifika huku nikasema basi tufike na ichapa huku huku ya vile na usi Tolo tunaongeaga naye sana na ashaga niambia sana juu ya kufanya kazi najikutaka niko kule naye huku. Mbia ndugu sasa tafanya aje moja mbili utakuya huku na najikuta naye vile vitambulisho unajua tena huku kwetu. Sasa. Ni vya vile mimi niko na kazi zenye nitafanya na Tolo.
Lakini hamna tatizo yote ile.
Hakuna.
Yaani ule urahisi wa Spy kuweza kutoka kwenda Kongo na kurudi nyewe inasababisha mnakuwa karibu na kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mengine director anatakiwa mjifunze kuwa na vitambulisho na ule ukaribu wa kutembelea wasanii wa nyumbani wa jamhuri ambao wanakufanya vizuri na kazi hiyo inaendelea. Tuambie sasa mpaka sasa hivi wewe kama wewe baba wa watoto wangapi?
Mie sina mtoto wala siawaka.
Haujaoa. Kwa nini?
Ndio. Na kuoa basi ni kukurupuka. Mie selo mie nakuga na minia kama kuoa ni kujipanga kwa mimi ndoa yangu nitafanyaga na ndoa mariage pimpi magari. Unaelewa? Juu ndoa yangu mie kwanza kitu kenye unatakiwa ujue. Ndoa yangu mwa ile vile yetu ya Uvira makazi ile siku hazitatumika. Kweli niko kwambia makazi hazitatumika, yani batu yote batafunga makazi, batu yote ku mariage ya BELAMI.
Kazi hazitafanyika.
Hakuna cha invitation wala nini, chakula kunywa, kama unakunywa whisky utaikuta mule kila kitu. Unaelewa? Batu yote maana barabara zitafungwa za kuingia na kutoka.
Kuja kuona ndoa.
Batu yote kundoa BELAMI. Yaani mji mzima kundoa. Yaani nataka ikuwe ndoa Ndoa kubwa.
Mwaka gani sasa?
Yaani nitakwambia sasa. Basi ni kukurupuka.
Maneno moja kwa Wabembe wote ambao wanafuatilia nyimbo zako na wasanii wote ambao wanapenda nyimbo zako.
Neno ya kusema ni kuwa bakwe mwatante tu ya chanson zenye niko natoa na d'ici là nitatoa kazi ya mie na Fisto Chumbo, mais aussi yenye niko na shoot leo itatoka soon hapa inatoka. Donc boko tu mwatante. Bako mwatante ya vitu vizuri.
Bana anasema kaa makini.
Mkao wa kula ndio.
Subiria mkao wa kula. Na sio tu nyimbo mpaka ndoa. Anakwambia kaa mkao wa kula uweze kuona ndoa yake ambayo itakuwa ni ya kushangaza, Uvira haijawahi kutokea, itakuwa ndoa ya kwanza. Je, ni kweli? Subiri siku ikifika tuweze kujua je ni kweli. Bana, mimi ni J4G255 naishi huku. Hii ni Higuain Media nikiwa na Sado HD nakuletea zile za mtaani ambazo zinakuwa zina trend zaidi. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.